Kuna baadhi ya wanawake wana sifa 10. Hizi sifa, kila sifa inavyoatifia, inavyotukia hapo, ziko sababu. Kuna sifa ya mwanamke anaitwa albaraqa, hajiweki msafi ukavutika naye. Mwanamke ameitwa ayatu mar'iya. Allah anasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwanamke ni aya, mwanamke ni urembo, mwanamke ni taji, ni tone, ni taa, ni pambo la nyumba. Mwenyezi Mungu kishampamba na yeye mwenyewe ajiongezee marembo. Ukiingia ndani umkute amepaka hina, ukiingia ndani umkute msafi, ukiingia ndani umkute ananukia. Ndio sifa ya mwanamke, anna atyaba tib alma, maji kwa mwanamke awe kama bata, muda wote anaoga. Wala yashumanna minki illa atyaba rihiki, usinuse kutoka kwake ila harufu yake nzuri. Mwanamke anukie tu. Lakini mbali ya vile, zile nguo zao wanawake ni nguo zenye kuvutia. Kuna mwanamke ana sifa ya albaraqa, mchafu kamili, haogi, anakaa mchafu mchafu, hajipambi ila akiwa ana safari zake. Sifa ya kwanza, na ziko sababu. Sifa ya pili, kuna mwanamke anaitwa almutabahi, misifa imemjaa, yatabahi ala akhwatiha, kila kitu ye mambo yake juu mazuri hivi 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 hivi, ziko pia sababu zake. Lakini kuna alhadaqa la tudimu nadhara, asotosheka, kila anachokiona mali yake anakitamani, anasumbua, ziko pia sababu zake. Hatosheki, anatamani kila kitu, asema la tudimu nadhara. Akipita pahala akiona maisha ya watu naye anayataka yale yale, hata kama ule uwezo haupo. Wasiyati almar'ati libnatiha, bibi mmoja alimwambia mtoto wake, unaenda kuolewa na mume, ishabihi bilqanaa wa husni sami wa taa, nenda naye huyu alafu uwe na kinaya, tosheka mwanangu. Fa inna alqanaatu rahatu qalbi, ukiwa mwenye kutosheka moyo wako mwenyewe unauondoshea stress. Wa fi husni sami wa taa mardhata rabbi, na ukiwa mtiifu msikivu, humridhishi mume tu, hata Mwenyezi Mungu unamridhisha, utaenda peponi. Kwa hiyo kuna mwanamke alhadaqa, lakini kuna mwanamke ashaddaqa, kusema sema tu. Lakini kuna mwanamke alahira, la tarudu yadi lamisi, anayemwita anageuka anaondoka naye. Ziko sababu zake. Sasa leo tumtaje mwanamke mmoja tu anaitwa almukhtalia. Ni wengi, kuna al-annana, kuna alhannana, kuna almannana. Al-annana, mwanamke mvivu, mvivu, mvivu. Mwanamke hapendezi kuwa mvivu.